Isaya sura 22 mstari wa 22 anasemaje?
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Nabii Daudi anatabiri ufunguo wa Yesu Kristo atauweka kwenye mabega ya nani? Mabega ya Yesu Kristo. Na hayo mabega yatakuwa yakifungua hakuna atakayefunga, na yakifunga hakuna atakayefanyaje? Atakayefungua. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anazungumza habari ya kuzaliwa mwana Yesu Kristo, Baba wa milele. Anasema na uweza wa kifalme utakuwa kwenye mabega ya nani? Ya huyo mtoto. Uweza wa kifalme, mamlaka ya kimungu itakuwa kwenye mabega. Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18 anasema Yesu Kristo ndiye kichwa cha mwili au kichwa cha kanisa. Maandiko mengine kama Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na 23, Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 inaweka bayana kwamba Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa, kichwa cha mwili. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumefanyika kuwa ni mwili wa Yesu Kristo na Yesu Kristo ndiyo kichwa, ile mamlaka ambayo Yesu Kristo aliyepewa na baba yake, anazungumza kwenye Luka sura 22 mstari wa 29. Yesu Kristo anasema kama vile baba yangu alivyonipa mamlaka ya kutawala, ndivyo ninavyowapa ninyi mamlaka ya kutawala. Mathayo sura 28 mstari wa 18, mara baada ya kufa na kufufuka, alipofufuka akaja akasema nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Ile mamlaka aliyopewa na baba yake ametuachia mimi na wewe, na mamlaka hiyo ipo ndani ya jina lake. Ndio maana akasema ombeni lolote lile kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Access ya kupata kibali cha mbinguni ni jina moja tu, ni Yeshua Hamashia. Sio Mungu wa baba zetu. Kuna maana kwenye kulitaja jina la Yesu Kristo na tusitaje majina mengine. Maana jina la Yesu Kristo, maana Yesu ni Mungu mkombozi, si ndio? Kristo ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo ni Mungu mkombozi, ni aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuzikomboa dhambi za wanadamu. Hatupasi kuomba kwa majina mengine zaidi ya jina la nani? La Yesu Kristo. Mamlaka ya Mungu sasa inawezaje kufanya kazi hapa chini ya jua kwa mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo? Nitakwambia namna tatu. Yesu Kristo amezungumza mwenyewe kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Akasema, kaeni ndani yangu na mimi nikae wapi? Ndani yenu. Akasema ni sawasawa na tawi la mti wa mzabibu wa kweli lisipokaa ndani ya shina la mzabibu, hilo tawi halifanyaje? Haiwezi kuzaa, haiwezi likastawi, haiwezi likafanya kazi. Ndivyo ilivyo wewe na mimi tunapaswa kukaa ndani ya nini? Ya Kristo Yesu, kama ni shina la mzabibu wa kweli. Kwa hii mamlaka ya Mungu iweze kufanya kazi, achana na ile neema ya Mungu imefanya makao ndani yako, ni Kristo ndani yako. Lazima ifike mahali wewe au mimi tuingie ndani ya nini? Ya Kristo. Maana kuingia ndani ya Kristo nini? Ni kuendelea kupata maarifa, Kristo kujifunua kwenye maisha yetu, kiasi ambacho tunafika stage, hatua kama Paulo, tunasema kwamba sio mimi nayoishi bali ni nani? Ni Kristo. Ufunuo wa Mungu ukifunuliwa ndani ya moyo wa mwanadamu, ufunuo wa Yesu Kristo, asili zetu zinapotea, zinaondoka. Tutafika mahali tutaongea, watu watamsikia Mungu. Tutabehave, tutakaa, hata tusiposema tumeokoka, watu watamuona Mungu aliko ndani yetu. Hiyo ndiyo maana ya sisi kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Tabia na asili na udhaifu wetu hauonekani, bali ni Kristo, ni Mungu ndiye anaonekana. Achana na ile kila mtu tayari amepokea neema ya wokovu kwa kuamini, kwa kusikia. Kila mtu ana neema ya wokovu ndani yake. Achana na hiyo. Baada ya kupokea neema ya wokovu, kuna hatua ya sisi kuingia ndani ya nani? Ya Kristo. Ni kupitia mafundisho, kubadilishwa fikra na mitazamo. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Kubadilishwa nia, tutoke katika mfumo wa giza wa dunia hii, wa ulimwengu huu, tuwe katika mfumo wa Mungu, tuwaze kama Mungu, tutembee na tuenende kama Mungu. Njia ya kwanza ni kujifungamanisha kuwa ndani ya Yesu Kristo kweli kweli. Njia ya pili ni kuendelea kutumika kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati Biblia inasema kwenye Mathayo sura 28, ule wito mkuu pale mstari wa 18 19 mpaka 20, wakati tunawafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, anasema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa nini? Mungu anaambatana na mtu ambaye mguu wake ni mwepesi kupeleka habari njema kwa watu. Anaambatana naye kwa sababu huyo mtu anazungumza habari zake, atadhihirika katika uweza, katika nguvu na katika utukufu. Wakati tunahubiri, tunalitangaza na kulifunua neno lake. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Na mamlaka ya Mungu inafanya kazi pale mtu anapokuwa katika nafasi yake. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 8 anazungumza hilo. Yakobo 4 mstari wa 7 anazungumza habari ya mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nimegundua kitu kimoja, ili shetani akae mbali na mtu inatokana na kiwango cha utii wa huyo mtu kwa Mungu. Walokole sisi wengi tunatumia muda mwingi sana kufanyaje? Kumpinga shetani. Kaa mbali na watoto wangu, kaa mbali na uzao wangu, kaa mbali na kanisa, kaa mbali na biashara, kaa mbali na afya. Ni wazuri sana kwenye kumpinga shetani, ila nguvu ya kumpinga shetani, kile kiwango cha kumpinga shetani katika ulimwengu wa roho, automatic inatokana na nini? Na kiwango cha utii wetu kwa Mungu. Utii maana yake nini? Ni kufanya sawasawa na sauti ya Mungu anavyotaka, hata kama hisia zetu, miili yetu, akili zetu hazitaki. Tunapotii maelekezo ya Mungu, Mungu amesema funga, Mungu amesema fanya hivi, toa sadaka, Mungu amesema fanya hivi, nyamaza. Mungu amesema kile unachokitii, hata kama ni kigumu katika akili zetu, nafsi na miili yetu, tunapotii ndio tunajitengenezea ulimwengu wa roho wenye nguvu wa kumpinga shetani ibilisi. Nikwambie tu habari njema, mtu ambaye anautii mbele za Mungu hatumii nguvu sana kwa habari ya shetani kukaa mbali na maisha yake. Hata asipoomba, automatic shetani hawezi kumkaribia.